Eyo, mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo. Leo nimepata fursa ya kuzungumza na moja kati ya wakali ambao wanafanya poa kabisa, naitwa JAY MELODY. So tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na project zake na kazi zake pia. Of course saizi anafanya poa sana, tukasema sio vibaya pia tukamtafuta na tukapiga naye story mbili tatu. Bana JAY MELODY, mambo vipi?
Shwari mzee.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia.
Ukiangalia sasa hivi game, upepo wa game unakwendaje?
Pepo unaenda fresh. Yeah.
Kuna ushindani mkubwa sana sasa hivi, kila mmoja anakamia game kiasi kwamba ili hakikisha anafanya kitu kizuri na kitu kinaenda mjini. Kwa upande wako hii ushindani ambao upo sasa hivi kwenye game unauonaje?
Ushindani mkubwa unaongeza chachu ya watu kuendelea kupambana, kutengeneza kazi nzuri, lakini unatengeneza competition kubwa ambayo ni nzuri pia kwa mwendelezo wa game yetu, sababu tunafanya mwisho wa siku lazima game ikue, vitu viwe vingi. Kwa hiyo nafikiri inachangia vitu vingi sana kukua. Yeah.
Of course, licha ya watu kufanya kazi nyingi na hiyo pressure ya kufanya kazi kwa wingi sana imepelekea baadhi ya nyimbo kutokuwa na nguvu, kutokuwa na mzunguko mrefu, kutoishi sana kwenye game. Nyimbo inasikika wiki mbili, wiki tatu imeisha. Unafikiri nini kinapwaya kwenye swala zima la utunzi kiasi kwamba sasa hizi nyimbo haziishi?
Nafikiri lengo la watu wengi ni kuburudisha, unaona. Nafikiri nyimbo nyingi zinazoishi ni nyimbo ambazo za kuimbika, watu wameimba vizuri, content ya tofauti, labda mfano content ambazo zinahusu moja kwa moja jamii. Hizi nyimbo za kufurahisha kama watu wanaoimba ni ma-entertainer, na wasanii wengi sasa hivi ni ma-entertainer, wanatamani kuimba vitu ambavyo vinalia club, vinalia bar, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ndio maana watu wanasikia sana mziki kiasi cha kuchoka kusikiliza tena huo mziki. Kwa hiyo nafikiri ni eneo tu la biashara. Sio vibaya, sio vibaya. Watu waendelee kutengeneza kazi nzuri. Kama watengeneza ngoma zako Big G, inabidi ujitahidi uendelee kutengeneza Big G hivyo hivyo, watu waendelee kuenjoy. Kama watu wanaenjoy, iko ndo kitu muhimu. Yeah.
Kulikuwa kuna fununu kwamba JAY MELODY za chini chini, yuko Next Level Music tayari pale, mambo fresh, muda wote tunaweza tukasikia. Hebu tuthibitishie hili leo kwa sababu mashabiki zako wanatamani kuona pia kama uko sehemu fulani ama sehemu fulani. Kuna fununu hizi hapa. Je, ni kweli ama zilikuwa ni maneno tu ya town?
Mimi sipo kwenye lebo yoyote. Yeah, mimi naendelea kufanya kazi zangu nikiwa mwenyewe, siko kwenye lebo yoyote. Yeah.
Na ikitokea lebo yoyote inataka kufanya mazungumzo na wewe ili basi wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unafanya nao kazi, JAY MELODY kwake yuko vipi? Yuko tayari kufanya kazi na lebo yoyote?
Muziki ni biashara, afu pia ni sasa hivi imekuwa biashara kubwa, ndio maana hata nyie mpo, kwa sababu pia ni mchango wa muziki, entertainment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote akija kwangu kufanya biashara, mimi inaeleweka, yenye maslahi mapana kwangu na kwake, kwa sababu mwisho wa siku lazima wote tupate. Nafanya kazi na mtu yoyote ambaye tunaweza kuendana kibiashara, yeah, na terms hivyo.
Okay, sawa. Tukisalia hapo hapo kwenye swala zima la biashara ya mziki, kwako JAY MELODY, tulikuona upo pale kwenye lebo, kwenye studio za RAYVANNY na mlikuwa pamoja na ikasemekana kuna kazi ambayo mmeifanya, lakini mpaka sasa hivi kimya na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Zile trend kama zilipotea hivi na sasa hivi hakuna chochote ambacho kinaendelea. Unaweza kutuambia kwa nini hasa kuna ukimya na watu walitamani kuona JAY MELODY RAYVANNY hapa kuna chemistry fulani tamu sana, wanategemea kuna kitu fulani kikubwa kinaweza katokea?
Ile kweli ilikuwa ni kazi, haikutoka. Kwa hiyo nafikiri tukipata time ya kuongelea hiyo kazi tutaiongelea, lakini kiukweli haikutoka na natamani pia mwenyewe itoke, bado tunahangaikia. Kwa hiyo ikitokea time ya kutaka kuitoa, nafikiri watu watapata taarifa. Ilikuwa ni kazi tu, yeah.
Kuna ugumu gani hasa ambao unasababisha kazi isitoke mpaka tuseme kama kuna mzunguko fulani ambao inabidi tuusubiri mpaka itoke?
Hamna ugumu, ni mipango tu. Yeah, hamna ugumu wowote.
Tutarajie nini kwa JAY MELODY? Umefanya hiti fulani kubwa sana, zimekuwa zina mahadhi ya Kihindi fulani, umekuwa ukimix vile vitu na hatujakusikia kwenye upande wa mapiano. Hebu tuambie kwa nini wewe haujapita na upepo huo?
Kila mtu anafanya kitu ambacho anaamini watu wake wataenjoy, umeona? Kwa hiyo mimi nimetoa ngoma ambazo naamini watu wangu wataenjoy, watafurahia kuzisikia. Kwa hiyo wanaoamini amapiano ni miongoni mwa muziki ambao unaweza kuwapa faida kwao, mashabiki wakaenjoy, itawafanyia vizuri kwenye career yao, umeona? Wafanye. Mimi nafanya vitu kwa sababu ya mashabiki zangu. Mwisho wa siku ili wa enjoy lazima niwaletee chakula kizuri, umeona? Kwa hiyo nafikiri kama itatokea nimefanya, kwa sababu pia muziki ni vibe, hauwezi tu kufanya amapiano, hauwezi tu kufanya hata muziki wowote isipokuwa kama umepata vibe, Umeona kuna nafasi ya kufanya hiko kitu, unafanya. Kwa hiyo siwezi kusema siwezi kufanya kabisa, lakini siwezi kusema pia naweza kufanya. Kwa hiyo yani ikitokea nikafanya watu watajua pia. Yeah.
Jay Melody, unaamini kwenye kiki zinasaidia kuboost kazi?
Of course story muhimu, kwa sababu bila story inakuwa game gani hiyo? Hakuna game yoyote duniani ambayo haina story, haina udambu udambu. Kwa hiyo at least kuwe na watu ambao wanafanya hivyo vitu, lakini wengine ambao hawafanyi ili kuwe balance, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni vitu vya muhimu sana kwenye tasnia yoyote ya sanaa. Hakuna nchi ambayo watu hawafanyi kiki, hakuna. Hakuna mziki huo. Yeah.
Wewe kwako kiki fresh, ikitokea umeplani bwana, mimi nataka nifanye hivi game iende nini fresh.
Sijasema mimi naweza kufanya, nimesema tu kwenye game hakuna uwezekano wa game yoyote hata iwe Marekani, hakuna. Kuna watu wanafanya. Umeelewa? Ndio maana
Tuje kwenye msimamo wako wewe kama wewe.
msimamo wangu.
Kama unaweza ukafanya kiki.
No, mimi sio mpenzi wa kiki. Yeah, lakini na mimi mpenzi wa story. Kama itatokea story kwangu watu watajua tu. Kama hivyo umeniuliza maswali ambayo umeyajua kutokana na story yangu. Umeona? Mimi sio mpenzi wa kiki, lakini simaanishi kwamba eti kiki sio nazikataa sio nini. Zinachangamsha kikweli. Tusiwe waongo. Kwa sababu ukisema hazikubaliki sio na nini, game haliwezi kuwa na wastaarabu wote. Lazima kuwe na watu wamechanganyikiwa kidogo wachangamshe. Yeah.
Jay Melody mtaalam sana wa maandishi, anaandika sana. Ushawahi kuwaza kufanya biashara ya kuwaandikia watu mziki na kuwapatia hatimiliki na kwa kuna mfumo fulani kama ni malipo, kubaliana kama ni kwa asilimia na nini, system hii hapo ushafikiria ama unaona kibongo bongo bado?
Kibongobongo bado mimi nishafanya kazi ya sanaa ya uandishi, lakini haina maslahi mazuri, na sio maslahi mazuri tu, ina bado haina ukuaji. Nafikiri sisi tunatengeneza njia kwa ajili ya watu wengine, vitu vitakuwa, lakini kibongobongo bado issue ya sanaa ya uandishi sio issue kubwa. Yeah.
Katika wasanii ambao umewahi kuandikia, kuna yote ambaye aliwahi kukupa mazingira ambayo ukaona hapa kweli kuandika kunaweza kuwa kuna faida?
Kikweli kama nilivyokuambia, Bongo hakuna urahisi wa kupata hiyo hela ya uandishi au kupata chochote kupitia uandishi. Kwa hiyo watu wanafanya tu kwa sababu ya kujitangaza, umeona? Watu wanafanya kwa sababu tu ya kupata connection na huyo msanii, kama umemwandikia msanii mkubwa na wewe ulikuwa mtaani. Lakini kwenye masuala ya maslahi na kuikuza hiyo issue nafikiri bado. Kwa hiyo watu waendelee kupambania na sisi tunaendelea kupambania. Nafikiri one day itakuja, kama sio mwaka huu, miaka inayokuja pia ni sawa, hata generations zinazokuja. Yeah.
Katika wasanii kwa haraka haraka unaweza kutuambia ni wasanii wangapi Bongo ambao umewahi kuandikia kazi na zikaenda mjini?
Wengi mmemwandikia Benson, mmemwandikia Jolie, mmemwandikia Nandy, wengi tu, wengine hazijatoka, yeah, mmeandikia nje ya nchi pia, yeah, wengi.
Na katika hao kuna ambaye alikulipa kiasi kikubwa cha kusema da, hapa kweli kazi nimefanya?
Wanaolipa hapo, wasiolipa hapo, ndugu yangu. Yeah.
Anyway, hebu tuambie kuhusiana pia na kazi yako mpya ama project mpya, kwa sababu sasa hivi Jay Melody inafanya vizuri. Kuna ngoma zimepita katikati hapo zimekwenda mjini vizuri sana na bado zina hit, ukipita kwenye club na nini zikipigwa zinaamsha vibe, na hata tumeona kwenye show ambayo umeifanya hivi karibuni ukipiga kweli zinaenda vibe. Mashabiki watarajie nini kutoka kwa Jay Melody?
Mashabiki watarajie kazi nzuri ambayo mimi nitaendelea kufanya kwa ukubwa. Mimi napambania ili mradi mashabiki zangu wa enjoy. Kwa hiyo cha kutarajia nafikiri kazi nzuri tu kutoka kwa Jay. Bado tunapambania kufanya makolabo makubwa nini, tunaangalia na time za watu, tunafanya na wasanii wakubwa, kwa hiyo tunajaribu kubalance tuone tunafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nafikiri vitu ni vingi mwaka huu, kabla mwaka hujaisha nafikiri mambo yataendelea kutoka, lakini pia mwakani tuombe Mungu inshallah tutafanya vitu vingi, yeah. Wa shukrani.